Bismillahir Rahmanir Rahim. Surat Al Imran page 50 aya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhi anzala alayka alkitab anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna. Hii aya inasema kwamba katika Qurani kuna aya ambaye ni muhkam. Yani muhkam ni kwamba ni nini? Mwenyezi Mungu si yenye analeta Qurani, ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaketi anasoma aya na watu wenye walikuwa hapo wanaelewa maneno in general. Lakini kuna baadhi ya aya ilikuwa inabidi Bwana Mtume aelezee umekusudia vipi, unamaanisha nini, imekuwaje. Sasa ndio kuna aya ambazo zinaitwa ayatun mutashabihat. Yaani mutashabihat kwamba zina, ukiziangalia unaweza fikiria zinagongana, lakini hazigongani. Zinataka mtu ambaye ako na elimu, ambaye anaelewa Qurani, background, sababu ya kushuka aya na nini na maelezo yake, ya kuja kuelezea. Sasa anasema hizi aya muhkamat ambazo ziko wazi ni direct. Saizi ukiambiwa swala ni wajib, Qurani imeeleza direct. Hakuna mahali utasikia ati aya ni swala ni wajib na ingine inasema si wajib, sijui nini. Imekwambia direct. Sasa katika hizi aya ambazo swala ni wajib, saumu ni wajib, hijabu ni wajib, nini, unakuta kwamba ni aya ambazo ni muhkam, hazina kupinga na hakuna nini maelezo ambazo labda mtu anaweza changanyikiwa akizisoma. Sasa hizi ndio aya zinaitwa Ummul Kitab, mama ya Qurani. Yani hizi ndio msingi, mama ambaye ndio anatakiwa kushikwa zaidi katika hizi aya na kuzifuatwa. Na kuna aya ambazo ndio anasema mutashabihat, ziko na ndani yake ziko na shubha shubha. Sasa wale ambaye ndani ya moyo yao kuna shida na wanapenda kuleta vurugu, unaona inasema fa amma alladhina fi Qurani ndio inasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ambaye wako na shida, wako na ugonjwa, fayattabi'una, wanafuata zile aya, wayattabi'una ma tashabaha minhu, wanaenda kufuata zile zenye ziko na shubha ndani yake. Ibtighaa alfitna, wanatafuta fitna, yani wanataka fitna, wanataka kuamsha fitna. Wabtighaa ta'wili, na wanataka kuzifanya ta'wili na kuzielezea zaidi. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hawawezi kuijua ta'wili yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Warasikhuna fil ilm, na wale wenye wamebobea na wako na elimu ndani ya hizi elimu. Yaquluna amanna bihi, yani tumemwamini Mwenyezi Mungu ambaye mfano wake wa kwanza ni Bwana Mtume, ni walimu ambao wamesomea dini miaka na miaka ili waelewe, hao ndio wanaweza kueleza mambo kama haya. Maana kullu min indi rabbina, hizo aya zote ndio ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio tunatakana tujue. Lakini sasa tukiingia ndani ya hii aya zaidi, tunaona kwamba katika hizi aya kuna aya mingi ambazo nini ni wazi. Mwenyezi Mungu yani tayari anakuambia katika Qur'ani kuna baadhi ya aya wewe unatakana mwenyewe ndio uende uzisome. Sasa hizi ukiambiwa ukitaka kutayamam, translation ya aya ya Qur'ani, translation iko direct vizuri. Inakwambia ukikosa maji unatayamam. Unatayamam vipi? Kuanzia hapa mpaka hapa. Unatawadha, unataka kuswali, unatawadha kuanzia wapi? Hapa mpaka hapa, hivi na hivi. Hapa unaosha, hapa unapanguza. Haya, kuna saumu. Ukiwa uko kwa saumu unaambiwa kwamba saumu yako ni vipi? Saumu yako ni kwamba kuanzia saa fulani mpaka saa fulani. Magharibi ya swala ni kuanzia saa fulani mpaka saa fulani. Sasa haya yote yako katika Qurani. Hiyo ni Ummul Kitab, yani ziko wazi. Usisubirie hizi aya ziko wazi kwamba lazima uelezewe. Enda tafuta translation, soma. Haujui Kiarabu. Unajua Kiarabu, soma yenyewe uelewe. Sasa kwa zile aya ambazo ndio mutashabihat, usiende kusikiliza mtu ambaye ako na elimu kama wewe. Mtu mmekaa pamoja na yeye, mko kazini nini, anakuja anaanza kukuambia unaona Qurani inasema ati kwamba ati watu fulani tuwaue. Wewe umeelewa kuwaua kivipi? Hiyo aya imeanzia wapi? Ilikuwa inasema ua, lakini ua ni nani? Qurani haisemi hivyo. Wewe umejitengezea, umeanza kunini. Sasa katika Qurani kuna aya aina mbili ambayo unatakana ujue. Kuna zile aya ambazo unatakana uzisome zinakueleza direct, Ndio, kitu ya kwanza unatakana usome Qurani yote mwanzo mpaka mwisho, kama unajua kwa Kiarabu. Kama hujui kwa Kiarabu, tafuta translation, soma mwanzo mpaka mwisho. Ukizisoma automatically utaanza kuzipata hizo aya. Na kawaida hizo aya ambazo tunazita za mutashabihat, ndio unakuta wale wenye wanataka kusema Islamu dini iko na shida, huwa wanaenda kuzitafuta hizo aya, kwa sababu wanajua hizi aya sio kila mtu ataweza kuzijibu. Sasa anakuja kwako wewe Muislamu, anakuambia bwana, Islamu yako inasema hivi na hivi na hivi. Sasa Islamu imesema hivyo, wewe umeangalia aya imeanzia wapi nini? Sasa jichunge na hizo aya, usije ukaanzisha fitna kwa kutumia hizo aya, na usije mtu akaanzisha fitna kwako kwa kutumia hizo aya. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia watu ambaye wako na ugonjwa na wanaenda kuzifuata hizo ugonjwa, hizo aya, hizo fitna, hizo shubha, kwa sababu wanajua hizi ndio zinachemsha hisia. Sasa wewe angalia hizo aya ni gani ambazo hauwezani, tafuta mtu ambaye amesoma uangalie. Alafu siku hizi uzuri internet iko, unaingia kwa website ya shekhe fulani, page ya shekhe fulani, hizo zote unaingia, unamaliza, unajua kwamba shubha ni gani na si gani, unaachana nayo, unafuata na una nini, na unapata maelezo yako kamili. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalieni katika watu ambao hatupendi kuanzisha fitna na hatupendi kufuata aya ziko na shubha, na tuko tunafuata dini ambayo iko sawa na Qurani kwa njia ambayo inatakiwa na Bwana Mtume ametuambia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.